Sasa tuanzie naye Martin Kosgei, ambapo katika kaunti ya Kericho inaendelea kushuhudia uhaba wa mafuta ya petroli na dizeli. Wengi wamesafiri mwendo mrefu wakijaribu tu kutafuta mafuta hayo. Tunaona kuna msongamano pale ambapo upo, hali ikoje katika kaunti hiyo kwa sasa?
Naam, Hassan na Rashid, hali si hali tena hapa katika kaunti ya Kericho baada ya matumaini ya wengi ambao walirauka mwendo wa asubuhi. Nafahamishwa kwamba mwendo wa usiku kufikia saa 7 ya usiku watu walikuwa kwenye foleni ili waweze kupokea mafuta, lakini kwa bahati mbaya mafuta aina ya petroli tayari imeisha katika kaunti ya Kericho. Hii ilikuwa kituo moja hapa katika kaunti ya Kericho ambao bado ilikuwa na uwezo wa kupeana mafuta, na ukitazama kwamba kwa sasa hali imesimama, hakuna mafuta tena na wenyeji wamelazimika kusimama ilivyo. Nataka tu nikuonyeshe taswira ilivyo hapa katika mji wa Kericho, nikuonyeshe hali ilivyo, magari ambayo tayari imeweza kuzua msongamano hapa katika mji wa Kericho. Ukitazama ni laini refu karibu kilomita 3 ambao magari tayari yamekwama hapa, na ukitazama pia kwa upande mwingine katika mji wa Kericho hakuna mafuta. Unaona magari kwa sasa, kuna wale ambao tayari wameanza kujitokeza na kuamua kwenda na kuweza kuegesha magari yao. Lazima nikuonyeshe hali ilivyo. Hebu kama mpiga picha wetu Festus Kirui anavyokuonyesha, hiyo ndio msongamano ya magari hapa katika mji wa Kericho. Ukitazama hakuna kusonga tena, na baadhi ya wenyeji tayari wamejitokeza ili kuamua kwenda na kuweza kutafuta hali kwingine. Ukitazama ni magari ambayo tayari wamekosa matumaini ya kupata mafuta, na hivyo basi hali imekuwa ngumu. Na labda tusikie tu wenyeji hapa wanasemaje asubuhi ya leo. Shukran sana Bwana Kirui. Nafurahi sana kuona asubuhi ya leo. Tuambie unafanya nini hapa leo, kwa sababu sioni gari yako.
Tunatembea mguu, tumekosa mafuta, magari tumeacha kwa barabara. Tunajaribu kuangalia kama tunaweza pata mafuta kwa kibuyu, twende tulete mafuta hiyo. Nauliza kwamba tusaidie na serikali because hii janga imetuleta ya shida kubwa sana. We are not able to move and I believe that this problem is going to be sorted as soon as possible. That is my request.
Naam.
Yes.
Naam, shukran sana. Ni Bwana Kirui mwenyeji wa hapa Kericho akituelezea hisia zake kutokana na uhaba wa mafuta. Labda bado nikutembeze hapa katika mji wa Kericho uone hali ilivyo. Ukitazama magari mengi bado yamezidi kuegeshwa. Mengine tayari yashamaliza mafuta, hakuna mafuta tena, so wanalazimika kusimama. Ukiona kama mwenzetu hapa anajaribu kusonga, lakini inaonekana tayari kuna uhaba wa mafuta na hakuna jambo ambao huenda wakafanya tena. Rashid na Hassan, hivyo ndio hali ilivyo. Natumai kama ungekuwa katika mji wa Kericho tayari ungekuwa unafanyia kazi hapa leo, kwa vile hakuna jinsi ambayo ungeweza kusonga. Wengi hasa hata wahudumu wa bodaboda wengi wameamua kuziegesha bodaboda zao kwa vile hali ya biashara ya bodaboda sasa inaonekana kwenda chini zaidi mno. Labda ningependa kuzungumza na baadhi ambao naona wamesimama huko kando, watueleze hali itakuwaje sasa, hakuna mafuta, watafanyaje? Na kuna wale wenyeji ambao wanafaa kusonga kufanya biashara zao, itakuwaje sasa? Naona wengi sasa imekuwa ni kujitetea, hakuna kufanya jambo lingine. Labda niungane tu na huyu mmoja. Shukrani sana kwa kuungana nasi. Sijui kama umepata mafuta. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hilary Chepkwony. Hapa hii Kericho yetu tumekosa mafuta kabisa. Tumekosa mafuta, hata mimi mwenyewe nimekuja tu, sijui leo tutabeba maboda juu ama ni nini. Asante sana.
Pia naambiwa kwamba bei ya kuchukua abiria mumeweza kuongeza.
Bado tujaongeza, lakini ni moja moja wa abiria wanajua tutaongeza, lakini tumeshaongeza. Kuna abiria moja moja tunawaambia tu pesa kama utatoa tutabaki tu hivyo. Asante.
Naam, labda nichukue mwingine moja atuambie. Naona watu wameanza kupotea hapa Rashid. Ukitazama hakuna njia nyingine, watu sasa ni kuamua kuegesha magari, magari yote ikiwemo ya maafisa wa polisi tayari zimemaliza mafuta. Ni hivyo hali ilivyo kwa sasa, Rashid na Hassan. Nitarejea hapo kwenu baadaye kuambia hali itakuwaje, iwapo mafuta itakuwa imefika au la. Ni tu kwa sasa, mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti.
Ya Kericho.
Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho, sijui kama unanipata na iwapo utakuwa mwenye kunipata tu, hebu tueleze ni uhaba ambao umefanyishwa, ni nini haswa inaleta uhaba huu, na labda tuchoree taswira ya jinsi wale ambao tayari wako katika mlolongo huo wa kuingia katika stesheni hiyo ya mafuta, iwapo magari yao yana uwezo wa kuelekea mwendo zaidi ya ile ambayo wako tayari katika eneo hilo la petrol station.
Naam, hasa ni uhaba wa mafuta ambao umeendelea kwa siku ya tatu. Kuna zile vituo vya mafuta kutoka kwingine, kampuni zingine ambao zilikuwa na mafuta, lakini hii moja ya Total ilikuwa moja ambayo ilikuwa imesalia hapa katika maeneo ya mji wa Kericho, na hivyo basi kwa siku ya tatu hakuna mafuta, na hivyo basi wenyeji wengi sasa hapa katika mji wa Kericho wameamua kuegesha magari yao. Hasa hapa katika mji wa Kericho huwezi tazama magari yakiwa kwa wingi hivi jinsi ilivyo kwa sasa, kwa vile wengi kwa sasa wameamua kuziegesha hapo kando ili kungoja mafuta, kwa sababu hakuna mbinu ingine. Na jambo ambalo wanasema kuanzia hata mwendo wa saa 8, mimi nilikuwa hapa mwendo wa saa 6 usiku na foleni ilikuwa refu tu bado. Umeamka mwendo wa asubuhi, kuna wale ambao waliamka asubuhi na mapema na kufika kwenye laini unapata kwamba mafuta sasa imeisha. Naona wengine ambao sasa wameanza mzozo, kuzozana hapo mbele, kumaanisha kwamba imeanza kuwa kitu kama hot cake. Kufuata mafuta sasa kwa sasa imekuwa shida sana, na wenyeji hapo wananiambia wako na shida, hakuna kazi ambayo itaendelea, na imebidi sasa wenye wamiliki wa mafuta kuanza kutafuta wale maafisa wa polisi ili waweze kuleta orodha kwa sasa, kwa vile kuna wahudumu wengi wa bodaboda ambao kwa sasa bado hawajaweza kupata mafuta. Wengi wananiambia nionyeshe hali ilivyo. Rashid, narejesha kwenu.
Naam, shukran sana Kosgei kwa hilo kutoka kaunti hiyo ya Kericho, ambapo kuna zaidi ya na msongamano wa magari ambao umejiri katika eneo hilo kwa sababu ya uhaba wa mafuta ambao unaendelea kushuhudiwa katika kaunti hiyo. Sasa mzozo tayari unanukia kuzuka katika kituo hicho cha mafuta. Rashid.
Naam, na ni hali ya kusikitisha na inaibua maswali, maana nakwambia kuna mtu amekuwa kuanzia saa 6 usiku pale hajapata mafuta na gari ameegesha pale kwa sababu haiwezi ondoka tena, maanisha ule msongamano utakuwa pale, foleni zitabakia ndefu na hawajui ni wakati gani ambao watapata mafuta.